Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Abdul, natoka Radio Bombolulu. Ningependa kujua kidogo yanayojiri katika ino madrasa yetu huku Kisauni.
Na mimi jina langu ni Ustadh Muhammad Zubair Abubakar.
Aha.
Kuhusu madrasa ambapo kwamba nafundisha, mimi ndiyo ustadh na ndiyo mudiri.
Mhm.
Niko peke yangu kwa sababu nimekuwa peke yangu kulingana na uwezo ulioko hapa madrasa kuhusu watoto naofundisha.
Mm. Mm.
Wengi wao ni mayatima na wengi wao hawana uwezo.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nimejitolea kwa hali na mali, kwa sababu ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambapo kwamba nimelishikilia.
Mhm. Mm.
Na kwa upande mwingine, changamoto ambapo kwamba ziko ndani ya madrasa zetu hizi ni kuwa wazazi hawana uwezo wa kulipa ada za madrasa, na mimi nina watoto wengi ambao kwamba hawalipi ada za madrasa.
Ah. Mm.
Kwa hivyo mimi huwa nawasaidia, na siwezi kumwambia mtoto nenda nyumbani ukakae mpaka utakapopata ada ya madrasa, kwa sababu itakuwa ni makosa.
Mhm.
Ule mtoto utakuwa umemweka na baadaye hakuna kitu anafanya, na kwa upande mwingine aweza kuingilia mambo ambayo kwamba si ya kawaida katika ulimwengu huu.
Mm. Ni kweli.
Na naomba kulingana na Radio Bombolulu
Mm.
na watu ambao kwamba wamejitolea katika jambo kama hili waweze kusikiza kauli yangu kama hii na maelezo yangu kama mimi Ustadhi Muhammad Zubair Abubakar, kuwa nashukuru kuwa nimepata njia ambayo kwamba itaweza kunisaidia kwa upande mwingine.
Mm. Mhm. Mm. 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 Manake wanafunzi ulionao hapa ni wangapi kwa sasa?
Wanafunzi takriban niko na wanafunzi kama sijakosea, niko na wanafunzi 60.
60.
60, na mimi niko peke yangu.
Eh.
Naomba niwe na mwenzangu msaidizi, lakini sitaweza kuweka mwenzangu kwa sababu kulingana na hali za uchumi zinavyoenda.
Mm.
Kwa hivyo nimevumilia hivyo hivyo na sijaanza kufundisha leo, ni mwalimu wa miaka mingi, niko na experience.
Manake mm.
Kwa hivyo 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 naendelea na watoto, namjua huyu mwenye bidii na sio bidii, wote nawasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mwenyezi Mungu ananiwezesha.
Mm. Kwa hivyo watoto wote ulionao ni mayatima ama kuna wengine familia zao ni maskini ndio inabidi hivyo hivyo unaenda nao kwa sababu ya kulingana na hali zao?
Si wote mayatima, aktharuhum masakin, maskini.
Eh. Mm.
Sasa naendelea kulingana na hali zao na uwezo wao walionao.
Eh. Mm.
Wakipata wananiletea, wasipopata wanasema alhamdulillah, kwa sababu siwezi kuwafukuza kulingana na hali za ulimwengu vile ziko tunavyozielewa zinavyoendelea.
Ni kweli. Ni kweli. Na pengine unapopata mwanafunzi wako pengine mmoja ana shida pengine kutokana kwa jamii. Mm. Unaweza ongea sawa sawa. Pengine ni maskini kwa jamii yake, pengine amekuja na kama njaa, hajakunywa chai hivi, huwa unawasaidia vipi pengine watoto kama wale?
Naam, wako wanafunzi kama hawa, na mtoto atakuja atakwambia ustadhi, mimi pengine sijakwenda kula, na ukimwangalia wenzake
Eh, eh.
mwingine simu bwana.
Na mtoto kama yule ambaye pengine hana kitu, asema huwa unadili naye vipi?
Naam, hiyo ni changamoto ambayo kwamba tuko nao madrasa, na ukiwa mwalimu, mwalimu ni kama mzazi.
Eh, ni kweli.
Sisemi ati mimi ni mwalimu nitachukuliwa na walimu, lazima ni kama mzazi, ni mlezi kwa upande mwingine.
Eh,
Sasa ukimwona mtoto pengine wenzake washatoka breki, washanunua cha kununua, unamwelewa, unamuita kama unao shilingi 10 ni 20, unamwambia naye nenda ukanunue ukule na wenzako.
eh, eh, eh.
Naam, hilo huwa ni changamoto, lakini nimeweza kukabiliana nalo kulingana na hali vile zilivyo, nikawaelewa na wote, sikuwabagua akasema huwa anacho na huwa hana.
Mm, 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 mm.
Hapana, wote ni wanafunzi na wote wanakuja kutafuta elimu, na ukimwona ana shida kwa upande mwingine, unapata kitu pia unaweza kumsaidia akapeleka nyumbani akala na mamake na babake.
Eh, eh, eh,
Hiyo huwa ni shukurani tunatoka kwa Mwenyezi Mungu.
eh.
Naam.
Na pengine kuna washirika wote ambao saa nyingine huwa wanasaidiana na wewe katika eneo madrasa yako, pengine katika usaidizi wa kifedha kulingana na vile hali za wanafunzi wako wanazopitia.
Wallahi billahi tallahi, nazungumza mbele ya msikiti, sina mshirika isipokuwa kuna bwana mmoja niliinuka naye nikacheza naye nikanini, nikaenda kamwelezea, na nilikuwa sasa kila mwezi hujalia akanitumia shilingi 3,000 peke yake.
Mm. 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 Mm.
Naam,
Huyo kidogo ndo anayekusapoti katika mambo haya.
oh, peke yake eh.
Lakini mazuli kama naona kama mazulia yenyewe yameisha, misahafu ni kidogo, majuzuu pia hawana.
Bwana, kila kitu. Na haya mazulia yote haya yametoka hapa msikitini, yale mapya kalikuwa kule msikitini, haya ambayo kwamba second hand ndio tukachukua na sisi tukatandika, kwa sababu hatuna uwezo wa kununulia mazulia.
Na
Naam.
Na kweli madrasa takana watoto pia hata kama hamna, lakini mazingira pia yasaidia.
Naam kabisa, ndio nataka mazingira yawe mazuri, mtu akija wana kuzuri, wana rangi zimeparara, hatujapata mtu mwenye kupigia rangi, pia tuwatamani mtu akija aone kwa ng'ara, wana mafeni amechoka, tunataka feni nyingine hizi.
Kweli ni kweli ni kweli kabisa kabisa.
Kwa hivyo inshallah khairi, kwa haya mnayosikia Mwenyezi Mungu awajalie inshallah.
Maana kuna ndugu zetu wengine Waislamu wana uwezo, wanaangalia pengine wazapata njia gani ya kutoa zaka pengine kama ya kusaidia watoto ambao hawajiwezi ama mayatima, lakini hawajapata wale watu wa kikweli.
Naam.
Maana kuna watu ni wakora, wanawaambia watu mambo kama hayo, lakini baadaye zile pesa wanazitia kwenye mifuko yao, hawasaidii wale watoto wanaohitaji.
Naam, hiyo iko sana tena inafanyika sana. Mtu anakuja anakula kwa kivuli cha mtu mwingine, na atazungumza kuwa mimi nina madrasa nitasaidia, na atatukua wewe mwenye kumpa umetoa fi sabilillah, utamwamini moja kwa moja. Lakini sasa mwenye kuaminiwa hana uaminifu, aenda akajenga nyumba yake mzuri, watoto wake wasomeshe vizuri, na uwezo anao mzuri, lakini akhiari amuone yule azidi kuteseka, na hiyo ni makosa makubwa sana watu huwa wanafanya.
Kweli. Maana kuna watu huchukua paka pesa za kuwasema mtu nenda jenga msikiti, mimi mahali fulani hakuna shida msikiti, na kuna watu ni waumini siku hizi, lakini hakuna msikiti karibu, alafu baadaye hata hiyo hela pia nayo hatafanya lolote, na hata akiona maskini pia kuwasaidia na kuwa ngumu katika ndugu zetu Waislamu wengine.
Naam, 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 hatukatai. Alkamalu lillah, aliokamilika na Mwenyezi Mungu. Na watu wote ona wameumbwa kama vidole vitano vile vilivyo, lakini sasa iman ni tofauti.
Ni kweli.
Kila mtu ana imani yake na huruma yake. Tumeambiwa alhayau min aliman, ukiwa na haya utakuwa na imani, kama huna haya imani inapotea. Na wengi wetu siku hizi haya wameiweka kisogoni, wana uovu wameweka mbele yao, na hayo ndio matatizo ambayo kwamba anapitia katika hizi mashirika ya Kiislamu ambao kwamba huwa wanasaidiwa, wasaidie wenzao, wanajua wazi ni fulani hana uwezo, lakini yeye hapana, anasikia raha ule mwenzake akiumia swa.
Ni kweli. Ni kweli.
Na hiyo sisi ndio matatizo ambayo kwamba tuko nao, na ndio hata twashindwa sisi kwenda kumwambia fulani tunataka kitu fulani, atakwambia hakuna namna, na jina yako aitumia apate msaada kama ule, lakini atakwambia yeye bado bado, kumbe yeye msaada unafika kwake, lakini hakuulizi khairi wala shari.
Ni kweli. Ashapa.
Na hiyo ni makosa makubwa, na kesho tutaondoka ulimwenguni, na hiyo masuhulia makubwa, utaenda kuulizwa, ulipewa amana ya mtu hukutekeleza, ulimwahidi mtu kitu hukutekeleza.
Kweli. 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 Kweli.
Lakini maal asaf yote hayo tuwawate, Mwenyezi Mungu awasamehe pia, kwa sababu ni binadamu, tuwaomba warudi katika zile njia ambazo kwamba zinatakikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na jambo lingine, tunakuwa sisi walimu wa madrasa katika ulimwengu huu tunadharaulika sana, tunaonekana si watu. Kama umesoma madrasa na una elimu yako ya kutosha, una shahada zako, lakini unaonekana ni duni. Afadhali mwalimu wa skuli. Mwalimu wa skuli kitu chochote anachokitaka mzazi tayari yeye kumpelekea.
Ni kweli.
Lakini mwalimu wa dini ya Kiislamu ambao kwamba ndio msingi, ukimpeleka mtoto wako akianza kujua alfube mpaka aingie juzuu, ukimpeleka skuli min alfaizina, kwa sababu ndio akili inafunguka akiwa madrasa. Lakini huwa tunadharauliwa pakubwa sana, na sisi alhamdulillah twashukuru, madamu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hatukuweza kurudi nyuma, hasa kama mimi sikuweza kurudi nyuma, pitia madhila sana, lakini nasema alhamdulillah, madamu ni hai na mikono yangu miwili, miguu yangu miwili, macho yangu mawili, naweza kuzungumza, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, nashukuru, ni utajiri mkubwa. Naam.
Na pengine kuna familia ya Kikristo pengine imependa dini ya Kiislamu na ni watu wazima na watoto wao wadogo, wanataka pengine kufundishwa juzuu, pengine kujua dini ya Mwenyezi Mungu. Huwa mnawaruhusu katika madrasa zenu kusoma ama huwa mnafundisha kivyao nyumbani?
Mimi wallahi sikwambii urongo, siku zote wanaambiwa yoyote anayezaliwa anazaliwa katika umbo la Kiislamu, kwa sababu mtoto kama ule Huwa sasa hivi akiondoka ulimwenguni ule moja kwa moja mpaka peponi, kwa sababu hana makosa.
Ah,
Akiwa ashakuwa baligh, ashajua sasa hili ni zuri, hili ni baya.
ah, ah.
Sasa usimregesha. Na siku zote waambia mtu kama ni kafiri usimpige vita kabla hajakupiga vita, uwe rafiki yake.
Kweli.
Na sasa ukimwonyesha uzuri atakuwa na ile kumbe dini ya Kiislamu ina uzuri wake, ina ubaya wake, lakini naona ni dini ambayo kwamba ndio itanifaa.
Ah, kweli.
Na mimi hivi karibuni alhamdulillah nimeletewa watoto ambao kwamba karibu watatu wanne, juzi wamesilimishwa, sasa niko nao hapa madrasa.
Eh. Hiyo ni vizuri sana. Ndio nilikuwa nakuuliza kama hao, maanake ningependa kujua wale nao pia wanashika dini vizuri ama huwa wengine wanasumbua pengine mbele yao.
Wallahi na wallahi na hao ambao kwamba nikwambia hawalipi fees walikuwa pia si Waislamu, lakini Waislamu si wakosi madrasa 24/7 tuko nao, wamependa sana dini ya Kiislamu, wameshika dini.
Ah, ah, ah. Na wengine watoto wa Kiislamu ambao pia nao wako madrasa na wanaenda skuli, huwa unawapangia vipi masomo yao katika hii madrasa yako?
Naam, kama changamoto tunapata hata Jumamosi huwa wanatuchukulia nafasi zetu, kwa sababu Jumamosi huwa ni siku ya madrasa.
Mm.
Utasikia walimu wakwambia watoto kwamba mwalimu, tumeambiwa kwenda tuition.
Eh, kweli kweli.
Ushaelewa? Na hizo tuition hata skuli, maana kulingana na sheria ya skuli hakuna tuition.
Eh, eh,
Ni walimu wanajiwekea, wanatafuta nini? Wanatafuta hizo pesa shilingi 30 au 50.
eh,
Lakini huwa hakuna tatizo. Saa 8 tunawapata kama Jumamosi, wanakuja zile taratibu ambazo kwamba tulikuwa nazo katika barnamiji usubuhi, na wao wakija wanaungana na wenzao, tunawafundisha, hakuna kitu wanakosa.
eh, eh, eh. Kwa hivyo wale huwa wanaendelea na yale masomo ambayo wenzao wameanza asubuhi, ama inabidi wao unawafuata yale asubuhi alafu wanaendelea na yale ya mchana?
Hapana, yale yale ya usubuhi. Kama ni Qur'an, kwanza wakiingia na waanzia na Qur'an kama kawaida, kisha baadaye zile barnamiji ambazo kwamba tumekwenda na wenzao asubuhi na wafundisha, na kama kuna zingine za kuendelea tunaendelea nazo.
Ah, ah,
Sio kwa ati ashakuja ashapita kile kipindi, hapana, huwa si vizuri, lazima uweze kuwasukuma kama wenzao vile wanavyowasukuma.
ah, ah.
Naam.
Na katika hii madrasa yako pengine ni masomo gani na gani ambayo umeyapa kipaumbele sana katika masomo yako na wafundisha watoto?
Naam. Kama hawa wadogo sana sana huwa tunawapeleka kwa swala na dua hizi, kwa sababu ili wapate kushika, kwa sababu vile ni wadogo, ile kuimbaimba zile dua, kutamka ashhadu an la ilaha illallah, swala na ushaelewa, kuwafundisha lugha hizi alphabet kama alif arnabun sungura, b baqaratun ng'ombe, th thaurun, naam, thaubun nguo hizo.
Mm. Ah, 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 mm, ah, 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 ah,
Sasa kwa zile mtoto anapata kama vile shule anapata ile taratibu kujua ya alif maana yake ni hivi.
ah, ah.
Ushanipata?
Ni kweli, ni kweli.
Wale wakubwa tunakuwa na zile barnamiji kuanzia kama klasi cha kwanza huwa tuna taratibu zao barnamiji, ile kwa kizungu inaitwa timetable, kwa Kiarabu tunaita barnamiji.
Ah, ah, ah. Timetable, eh. Barnami, eh. Hasa katika timetable yenu mna masomo gani?
Masomo kama kwanza tunaanza na Qur'an, lazima kitu cha kwanza tunafungua kitabu Qur'an, kisha tunaangalia kama Jumamosi tunaanza na fiqh.
Eh, na Qur'ani, eh, ni kweli. Fiqh.
Naam,
Eh, fiqh ni somo gani? Pengine kwa wale ambao hawajui fiqh ni nini.
fiqh fiqh ni mambo ya kuhusiana na swala, ushaelewa,
Eh, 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 kuelewa.
na namna ya kutoa zaka, ushaelewa, namna ya kwenda haji, vitu kama hivyo ndio nakufundisha namna fiqh.
Eh, eh, eh. Mm.
Naam.
Maanake lazima ukitaka kufundisha madrasa ni kufundisha mtoto dini ya Kiislamu na ajue maana Uislamu ni nini.
Naam.
Eh,
Kitu cha kwanza inakwamba mal Islam katika hiyo fiqh, kisha unaambia huwa dinu alladhi, ni dini ambayo kwamba ba'atha Allahu bihi, amemtumiliza Mwenyezi Mungu kwa dini hiyo Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lihidayati nnas, kwa ajili ya kuwaongoza watu wa saadatihim, na mema yao.
eh, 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 eh.
Naam.
Na hizi hadithi pia nazo huwa mnafundisha pengine historia za mitume.
Naam, yani niseme hizo barnamiji zote kama ile Mtume amesema alhayau min aliman, haya miongoni mwa imani.
Eh, eh,
Nikwambia maana sumu tasihu, fungeni mtapata afya.
eh.
Sawa.
Sawa.
Kuna hadithi nyingine tukwambia haswa imehusia kwa sisi nyumbani kwamba la tatruku nara fi buyutikum, msiwate moto katika nyumba zenu, hina tanamuna, wakati mtakapokulala usiku.
Eh, mm, eh,
Hiyo ni hadithi ya Mtume. Na nyingine kwambia as-sawmu junna, kufunga ni kinga, unakuwa na kinga kubwa, kwa sababu unakuwa unachokiona wewe utafunga macho, mimi niko katika swaim, hata mtu akikutukana kwamba inni swaimun, ushaelewa.
eh, eh, eh.
Hata kwa upande wa maradhi pia maradhi yanakuondokea kwa sababu nini?
Nishakuelewa.
Saum inapunguza mambo mengi kwa mwili, ushaelewa.
Eh, eh, nishakuelewa.
Kisha ametuambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashrabanna ahadukum qa'iman, asinywe mmoja wenu ikiwa amenini, amesimama.
Eh,
Vitu kama hivyo.
Kweli, kweli. Na pengine kuhusu mambo ya hii ino, kuna mambo ya katika dini yetu sasa kuna mambo mawili huwa kuna ambao kuna wengine huwa wanafunga leo na wengine wanafunga kesho yake. Kuna Answari Sunna na Alshufaa sijui. Sasa katika mafunzo yako ya madrasa unafundisha nini watoto kuhusu jambo kama hilo wanapokuwa watu wazima kujua dini nini na pengine kuweza pia jamii zao? Maana kuna watoto wetu wengine husoma madrasa lakini wakajawa mabibi wa Kikristo na wakaishi nao.
Yes.
Sasa wangewafundisha nini wanaposikia mambo kama yale watu wao wa nyumbani?
Sasa akida kama hizi hazikuanza hapa kwetu Kenya, ziko ulimwengu mzima, na hizi ni ikhtilafat ziko katika, lakini siku hizi tuna vyombo sana, moon sighting ziko, waweza kuingia katika data ukaona wakakwambia leo hakuna mwezi, na ujue mwezi hakuna kweli.
Eh, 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 eh,
Lakini sasa ukiona wale wengine wamesukuma, lazima tuende hivyo, ona ni watu ambao kwamba huwa ni mabuuth wenye kutumiziwa pesa kutoka pahali fulani, lazima waseme kuwa kesho ni Idi au kesho ni Ramadhani, kulingana na nini vile wanavyotumiwa zile mapesa.
eh, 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 eh. Kwa hivyo wanafanya siasa kwenye dini.
Ehe. Na dini siasa iko, lakini sio kama hii ile.
Eh,
Sasa ile nkusukumana kuonesha kuwa msipofanya hivi hatutowalipa.
ni kweli. Eh, eh. Naona ambapo mtu atakikana hata kama umeamua kufadhili Waislamu wenzako, pengine kuwasaidia, usiwasaidie kwa kuruka maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Maagizo. Naam, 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 naam.
Ni tufuate hata maagizo ya Mwenyezi Mungu ndio ile sadaka yako waweza fanya kazi.
Naam, kabisa.
Ama nasema urongo?
Naam, naam.
Lakini unaporuka ile maadili ya Mwenyezi Mungu utakuwa unawafundisha nini hawa watu?
Na sisi kwa upande mwingine, hii ni mambo ya miezi.
Eh, eh,
Sisi sema mwezi ni mmoja, lakini Qur'an kwamba yasalunaka anil ahilla, miezi, miandamo ya mwezi.
eh,
Naweza kuwa sisi hapa tumeona Amerika mwezi hakuonekana.
eh. Ni kweli
Tunaweza kufunga? Hawezi kufunga.
hawezi kufunga.
Au kama kufungua hawatafunga. Kwa sababu Amerika sasa hii kwao ni usiku. Sisi hapa ni saa ngapi? Saa 5.
Saa 5 ni kweli.
Kwao ni usiku. Sasa ni tofauti.
Hasa watu kama wale inaenda kivipi Ramadhani yao wale?
Ramadhani yao wanafunga wakati watakapokuwa na nini? Kuona jua.
Okay.
Ushaelewa?
Eh, eh,
Kupambazukiwa. Kama sisi tukifungua saa 1 au saa 2, wao kwao ni alfajiri.
eh. Ndio wanaanza kufunga.
Na ndio wanaanza kufunga.
Okay. Na saumu yao inaenda sawa kabisa.
Kabisa, kulingana na vile nyakati mikati inavyokwenda, vile Mwenyezi Mungu alivyopanga.
Eh,
Kwa sababu hii ni rada ya Mwenyezi Mungu, si ya mwanadamu.
eh. Ni kweli. Kweli.
Alijua kuwa ulimwengu utaumbwa, ushaelewa, na utakuwa nini nyakati tofauti tofauti.
Eh. Ni kweli. Ni kweli.
Sikupeleki mbali, hapa hapa sisi na Jomvu.
Eh.
Jomvu si ni Mombasa, lakini Jomvu utapata wao, sisi tushafungua, kwao jua halijazama.
Kabisa. Eh. Na ni hapa hapa Mombasa.
Na ni hapa hapa, hiyo nimeshuhudia kwa macho yangu.
Eh. Eh.
Kwa sababu kule ni milimani, utapata jua halijazama, sisi tushafungua hapa Jomvu.
Kufungua. Na wao bado wanasubiri kufungua mwadhini.
Ehe.
Na hawaangalii saa pengine.
Sasa ile barnamiji yao ishawaambia kule kuwa nyinyi mtafungua wakati fulani.
Eh. Ah, ni kweli.
Ushanielewa? Naam.
Kwa hivyo wao hata pia kuanza kufunga kwao pia huwa wanaanza kuchelewa kidogo.
Ehe.
Eh.
Kwa sababu manake ukiangalia Nakuru utapata hivyo, Kisumu utapata hivyo, lakini yote nini ni katika Kenya kulingana na ile miqati, zile nyakati zinavyokwenda.
Eh. Ni kweli.
Naam.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli. Na pengine kuna hawa bila katika hino dunia kuna mambo mengi yatokea. Na pengine katika madrasa yenu huwa mnatembelea pengine kufanya darsa watu pengine mitaani kuwaeleza pengine kuhusu dini, ama hamjafanikiwa kufikia katika wakati kama huo?
Hiyo wallahi hatujakundukiwa kwa sababu kulingana na zile nyakati huwa haiwezekani.
Eh.
Pengine unataka kutoka na watoto, lakini ukiangalia wakati ni dhiki, ushaelewa?
Eh. Eh.
Au pengine umepata pahali watu wamekusanyikana, ushaelewa, wanazungumza mambo ya dini, unaingilia kati palipo na matatizo ukatatua, ukaelezea Mungu amesema hivi na mtume wake, natakikana twende hivi turudi hivi, na hapa tupaache na hapa tupashike.
Eh. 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 Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Naam.
Kweli. Na katika madrasa zenu mnaozesha ndoa pengine?
Na ndoa ziko kwa wanadamu, tuwaweza kuozesha, lazima tuozeshe.
Eh.
Na sasa katika kuozesha mpaka uwe makini, si mtu akwambia mimi nataka kuoa, lazima kwanza ukamuone ule atakaye kuozeshwa, kama ni bibi ni mdogo ni mkubwa, manake idhini ya bibi mkubwa ni yeye mwenyewe, kwa sababu pale sasa yeye ashakuwa sheria iko mikononi mwake.
Eh. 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 Eh.
Utamuuliza, bwana, kuna fulani atakuoa, umekubali? Hii nimekubali kuolewa na Abdul.
Eh.
Sheria basi pale ashakupa idhini, utakuja utamfungia ndoa.
Eh.
Sasa baadaye pale utamtafutia umpeleke paka kwa kadhi apate nini certificate yake.
Eh. Eh.
Hata any mistake ikitokezea ajue kuna nini na ushuhuda wake.
Eh. Na ushuhuda wake.
Naam.
Ni kweli. Ni kweli. Na pengine mwisho mwisho maneno yetu ungewaambia nini wale wengine ambao sasa wanaangalia ino interview yetu?
Hawa ambao kwamba wanaangalia hii interview yetu, tuwaomba tuwe na ukweli kitu cha kwanza.
Mm. Eh.
Na ukweli siku zote ndio unakupeleka kwa Mwenyezi Mungu ukiwa salama salimini, na nakufanya mambo yako yanakuwa rahisi.
Ni kweli. Ah.
Usione wewe umepata mtu amekusaidia, waambia msaidie mtu fulani, ukaona ndio kupata.
Ah.
Hapana,
Ah.
hiyo ni mambo ambayo kwamba lazima tuyaangalie vizuri, na kila Muislamu, na si kwa kila Muislamu, ona, hufai kudhulumu.
Mm. Mm. Ni kweli.
Usiseme mimi huyu si Muislamu nitamdhulumu. Hapana, dua ambayo kwamba mwenye kudhulumiwa haina pazia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati wote inakuwa na majibu yote.
Ah. Ni kweli.
Naam,
Ni kweli. Acha kidogo tuonyeshe watu ino madrasa yetu vile ilivyo, waione ndo wajue iko vipi madrasa yetu ino.
naam, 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 naam,
Hasa ino ndo madrasa yetu, tuweza waonyesha tukiwa mimi na wewe, waone vile ilivyo ndo wajue vile ambavyo kuko.
naam, naam.
Hii ndo madrasa. Naona mazulia yetu tunayotumia ndo haya kidogo ambayo yamezeeka. Tungeomba pengine Waislamu wenye roho za imani wanaotaka kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu iendelee, basi tunaweza saidiana katika hili jambo la kutengeza madrasa yetu. Watoto wetu pia nao wawe wako mahali pazuri na mpaka kupaka rangi.
Rangi
Naona haya ndo mazingira vile yalivyo katika madrasa yetu. Shaona mpaka maji pia tumewaletea pia, ya kuwa pengine mtoto anaosha mikono akisikia kiu kunywa nini, na pia hata asipate ugonjwa wowote pia kwa usafi.
sikia kiu.
Hapa ndipo chuo chetu, na kabisa pia hapa tuko na msikiti pia, ndo huno kibla ndo hii unaiona kwa hapa, na hii ndo madrasa yetu ambayo kwa jina lake inaitwa madrasa gani babangu?
Madrasatul Ansar al-Islamia, Ansar al-Islamia
Madrasatul iko eneo gani katika Mombasa hii?
iko upande wa Kisauni Bamburi huko, sehemu inaitwa Manooni.
Aha. Manoni.
Manooni.
Okay, sawa. Na pengine wale watoto mayatima hapa unaweza wapatia wapi mahali kwa kulala, pengine ambao hawana wazazi na hawajui watalala wapi?
Sasa hiyo ndio kwamba mayatima ambao kwamba hawana pahali pa kulala, kuna watu wanawachukua wamewafadhili, lakini sasa kama kutapatikana mjengo waweze kukaa wakalala hapo na kushughulikiwa, itakuwa aula zaidi.
Ah. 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 Ah.
Maanake mara nyingi kuna vituo vya mayatima, lakini sasa sisi tukiwa na mjengo wetu wenyewe itakuwa ni aula zaidi, kwa sababu tutaweza kuwa treat vile tunavyotaka wenyewe.
Mm. Mm. Kabisa.
Naam.
Na pia itakuwa mnawasimamia chakula kila kitu.
Na everything inshallah khair.
Kweli kweli. Na pia nakuta vizuri kwa maneno yako uliyoongea, pia watoto wengi huwa wanapokosa fees huwa walazimishi kwa lazima mje na pesa ndo musome.
Ah, na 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 na. Hiyo ni mimi nilikataa katika roho yangu, kwa sababu najua ulimwengu vile ulivyo, najua wazazi vile wako kwa upande huu tulionao.
Mm.
Huwa nawasikize na wao wenyewe pia wananiombea Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akupe imani kama hiyo, kwa sababu kama nyingine ingekuwa watoto wako nyumbani kama, lakini mimi siwezi kufanya kwa sababu najua faida ya elimu ni kitu gani.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Pesa za ulimwengu zitakwenda zitaondoka, lakini sasa elimu mtu atabaki nao, na mimi mwenyewe nitakuwa nimepata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, paka hata nikienda mbele ya haki nitakuwa kile ikisomwa napata jaza kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Ni vizuri sana kwa akili yako pia ulionayo, maana kama unasomesha watoto 60 na mwalimu ni wewe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hawa 60 wote kuna fasul awal, fasul thani ama wote rabi.
Naam, kuna awal paka rabi klasi cha 4. Naam.
Kwa hivyo kuna masaa ambayo unafundisha masaa haya watoto hawa, masaa haya watoto hawa, ama wote wanasoma kwa muda mmoja?
Ni wakati ule tukisha kuingia usubuhi, barnamiji iko naangalia paka ile kiwango time itamalizika, najua hawa nitawatumilia dakika ngapi, hawa nitawatumilia dakika ngapi, naenda naweza kuna, kwa sababu nishawazoea na kazi ambayo kwamba nilifanya kwa miaka mingi hainipigi chenga.
Aha. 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 Chenga.
Naam.
Kwa hivyo hii madrasa inakaa miaka mingapi kutoka uianzishe?
Hapa takriban na kama sijakosea na kama miaka 9.
Miaka 9.
Naam.
Nakubali.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu ambao tayari walishafuzu wakahitimu hapo mpaka wameshaenda.
Washafuzu wakubwa wakubwa.
Eh, eh,
Na mimi hapa sidili na watu wakubwa tena, kwa sababu nimesema nichukue hawa wadogo ndio msingi, kwa sababu watoto wadogo ndio wenye kufundishwa sasa msingi.
eh, eh. Kweli.
Wale wakubwa wengine wako mashule waje kuchelewa, lakini hawa wadogo ndio niwashikilia sana, kwa sababu ndio msingi foundation.
Ni kweli. Eh, eh. Kwa hivyo kuanzia miaka mingapi ndio wapendelea kuanza kuwafundisha wewe?
Miaka 3 mpaka kuendelea huko, miaka 12 15 hapo
Mwisho kama mingapi? Na kwa hivyo hata mtu mzima pia akiwa na wakati wake waweza mfundisha.
Naam, ahlan wa sahlan, milango iko wazi. Naam.
Milango iko wazi kwa yoyote anayetaka kusoma dini na kumjulisha Uislamu nini.
Naam, kwa yoyote. Naam, inshallah khair. Naam, naam.
Sawa babangu, nimekubali.
Naam.
Tuombe Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wale wenye roho za Kiislamu wakiona interview ama yoyote mwenye roho ya kibinadamu, si Muislamu peke yake anaweza kusaidia mtu katika mambo ya Mwenyezi Mungu, ni yoyote mwenye uwezo anasema acha nisaidie hawa kama watu wa Mungu.
Amina, amina. Amina. Naam. Kabisa. Naam. Naam.
Tuseme ati ni mimi mpaka niwe Muislamu ama nani, la.
Naam, naam kabisa.
Mwenyezi Mungu hubariki yoyote katika hii dunia ya leo.
Naam.
Na mwenye kuona ino interview kwenye Radio Bombolulu, unaweza kulike, ukasubscribe, na pia uwezo wako utakaokuwa nao Unaweza muona huyu ustadhi na mkaongea na mkawa na mipango zaidi, kama utakuwa na la kusema naye, anapatikana wakati wowote.
Naam.
Na yuko huru wakati wowote kuongea na yoyote kwa maongezi ya maendeleo katika ino shughuli ya kusaidia vizazi vinavyokuja.
Naam.
Amin inshallah.